Ya habari tukaona kuna kilio cha kumwomba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aingilie kati huu mgogoro, na sisi tulipoitazama ile habari kwa kina tukaona mgogoro huu uko katika wilaya yetu ya Arumeru, na kwa kuwa jana tuliona habari ghafla, na kwa kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni serikali iko macho saa 24, ndio maana leo nikaamua mimi mwenyewe nifunge safari nije hapa ili kusikiliza kilio na shauku ya wananchi wa wilaya ya Arumeru kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Jana leo tuko hapa na tuko hapa, tunataka mjue serikali yenu iko macho, iko makini katika kuhakikisha haki, ustawi wa wananchi unaendelea. Sasa ni uzuri nimekuja na nyinyi mmekuja, ziko pande mbili hapa. Mimi kazi yangu ni kuwasikiliza, mnasema nini, mna malalamiko gani, alafu serikali tutachukua maamuzi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria, huku tukiangalia ustaarabu na utamaduni wetu wa Tanzania. Sasa tuanze kwa bwana mdogo, familia ya Msuya iko hapa. Huyu ni baba yake Erasto, huyu ni mama yake Erasto, au ni wadogo zake Erasto kama sikosei, eh? Na huyu ni mtoto wa Erasto. Hebu tuambie tatizo nini?
Tatizo kubwa ni kwamba ndugu upande wa baba wamekuwa wakitunyanyasa sisi hapa, kutaka kutunyang'anya mali zetu, na nasema hivyo kwa sababu zipo kesi zilizofunguliwa mahakamani wakitaka mama yangu ambaye ni msimamizi wetu na mrithi halali kutenguliwa kama msimamizi wa mirathi. Kesi tatu, ya kwanza ilifunguliwa akiwepo babu na shangazi Esther, ya pili alifungua bibi na babu, na sasa hivi bibi mwenyewe amefungua kesi akitaka mama yangu kutenguliwa kama msimamizi wa mirathi. Na haya yote yametokea kwa muda mfupi ambao kwanza mama yangu ameshikiliwa magereza, ndio haya mambo yote yamekuwa yakiendelea. Hii kama unavyoona ni nyumba yetu, nyumba yetu imefungwa. Hatuwezi kukaa hapa kwa muda wa miaka 2 sasa, na ilikuja kufunguliwa kana inafanywa usafi kama kawaida, lakini hatuwezi kukaa hapa kwa sababu ya hofu ambao hao ndugu wametujengea.
Nyumba imefungwa na nani?
Bibi na babu na mashangazi walikuja. Kero yangu nyingine ni kwamba watuache sisi na familia yetu, na kwamba mimi naona kwamba mamangu kuweko, yani kukabiliana na matatizo ndo chanzo cha haya yote kutokea, kwamba ameona kwa sababu ni msimamizi wetu halali, ndio maana wanaamua kutunyanyasa hivi na kutaka kutuchukulia kile ambacho tunacho, kwa sababu kwenye faili la mirathi wameandika kwamba wanataka wachukue nyumba, wachukue magari, wachukue viwanja, wachukue nyumba ambayo ni ya kwetu sisi hapa halali ya mamangu na wadogo zangu. Mgodi wenyewe wameuchukua, wamesema ni wa kwao, ni halali yao. Kuanzia mwaka 2014 wameuchukua, wanazidi kuhudumia, hatujawahi pokea chochote kile, hata theluthi hatujawahi. Na huo mgodi nilirithishwa mimi na baba yangu mzazi Erasto Elisaria Msuya, na dokumenti zote zipo za kimahakama. Kwa hiyo tunashukuru sana.